Boda boda, penda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, usiku nitatoboa.
Kipindi hiki kazi imekuwa ni ngumu, mke wangu. Naomba nielewe kwanza, hebu nivumilie kidogo.
Mimi leo tuna miaka mingapi? Miaka mingapi na kazi hii naijua, ndo kazi tumejenga, tumefanya kitu kwa sababu ya kazi hii. Leo hii uniambie kazi hii haina hela. Mimi nitakuelewa? Eh?
Sikiliza basi mke wangu, hiyo hela mimi nakuletea, niachie niende kwanza kazini nikafanye kazi nakuletea, sawa?
Shuka chini. Yaani mimi sitaki kuniambia habari zako, sitaki unifokee. Wakati kitu unachokifanya unakijua. Tena sipendi, nimechoka tabia zako. Ukija kwangu huna pesa. Wakati tunajenga makosa mbona ulikuwa hufanyi hivyo? Ukirudi leo unaweka mezani hii mke wangu tutafanyia tu. Sasa hivi hela zimekwenda wapi? Hali ngumu, hali ngumu imeanza leo. Sasa mume wangu leo nakwambia, ukienda huko usipotuma hiyo pesa leo, nimechoka kuvumilia. Yaani nimechoka kuvumilia, nimekuchoka, nimekuchoka. Watoto 2000 unaiacha waende shule hiyo hiyo. Watoto 2000 unaacha hapo nyumbani, urudi leo ukute ugali. Ujue kama unaniumiza mimi. Nimechoka. Nitakuja kufanya vitendo hapo hutonielewa. Unanielewa? Eh? Nimechoka. Marejesho sijapeleka na siku ya ngapi? Eh, na marejesho tusaidie. Si ndio pikipiki tumechukua mkopo yao itusaidie wote na familia.
Kila kitu ninachokifanya unakijua, kazi yangu unaijua. Lazima nitoke ndo tupate nyumbani kula, na kila ninachokipata ninakiwakilisha kwako na unakijua. Sasa napokuambia kwamba kipindi hiki pesa imekuwa ni ngumu, naomba ujaribu kuwa mwelewa. Sasa wewe ni mtu gani ambaye kila ninapokuambia unashindwa kunielewa? Ninachokitafuta ndicho ninachokipata.
Una mwezi wa ngapi? Una mwezi usitafuta kunipatisha shetani zangu. Una mwezi wa ngapi? Mimi naangaika ukiondoka unaacha 2000 ndio naona inatosha. Na ukirudi unafunuza unataka kula. 2000 inasaidia nini?
Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Sio mara zote kile kinachoonekana basi wewe ukakiona basi ni dhahabu kinakaa mezani, vingine vinahifadhiwa.
Aha.
Sasa hii kinachokwambia ni kile ambacho ninachokipata mimi. Sasa kinachopatikana na kileta nyumbani. Pikipiki inahitaji matengenezo, pikipiki inahitaji kuhudumiwa, kila kitu najua kinachohusu pikipiki. Sasa leo hii kinapatikana kuletea wewe, unasema kwamba hakitoshi. Nifanye nini sasa?
Sawa mume wangu. Hiyo pikipiki tumechukua na hela gani?
Hiyo ya mkopo.
Ya mkopo eh. Sasa usipoleta hiyo hela marejesho tukapeleka kule unategemea nini? Nimekuchoka kuvumilia. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka. Kila siku makelele mimi na wewe ndani kwa sababu gani?
Hebu nisikilize basi mke wangu. Nisikilize. Naomba tuliza moyo mke wangu. Sawa? Hebu tuliza moyo. Mimi ni nani?
Mume wangu.
Mimi ni nani?
Mume wangu.
Kama unatambua mimi ni mume wako, basi naomba ujaribu kunielewa. Eh? Ninachohitaji sasa hivi kwako ni baraka zako. Niende nikafanye kazi tupate kulipa madeni haya. Mimi hilo swala lako nimelielewa. Si unanielewa mpenzi? Eh?
Nakuelewa, lakini nisikilize Songa, baraka nishatoa nyingi sana. Sasa nimechoka. Baraka nimetoa nyingi na nakuombea dua kila kukicha. Unakwenda unarudi salama. Lakini naona unanitoa tu, naona mimi sina akili.
Mke wangu, naomba narudia tena kwa mara nyingine. Naomba nisikilize. Ninaenda kufanya kazi. Nipe nafasi nikafanye kazi. Hiyo pesa nitakutumia. Yaani lazima nitakuletea hiyo pesa. Nitaituma mke wangu.
Sawa mume wangu, naomba unisikilize. Hii ahadi uliyotoa itekeleze. Hatujapeleka marejesho karibu tuna wiki sijui ngapi. Na unajua hichi kitu ambacho tumechukua mkopo kinatusaidia sisi wenyewe. Sasa wewe unachofanya hivyo unanihangaisha mimi kila siku. Mimi nimechoka. Unanielewa? Lakini mimi nakuombea dua usiku na mchana mume wangu. Usiku na mchana nakuombea dua, nakuomba mume wangu nenda salama. Ila ukifika saa ngapi hakikisha umenitumia hiyo hela, maana leo sijapeleka marejesho muda mrefu.
Basi. Tuliza moyo mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Uende salama, lakini usisahau kutuma hiyo pesa.
Okay. Okay basi. Tunaelewana.
Sijaenda shule sina elimu, vipi nitaishi mjini?
Sawa. Mwenyezi Mungu akujalie mume wangu. Nakupenda pia mume wangu.
Sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo, nikaanza endesha boda boda barabarani, kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa.
Haya, sawa.
Tamaa nafosi mishemishe, ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, penda kazi.
Halo.
Leo sihitaji maelezo yoyote. Ninachohitaji ni mzigo wangu tu.
Sawa. Lakini kwa leo kwa bahati mbaya nilivyoamka sijaamka vizuri. Kwa hiyo ningeomba angalau nipe hata siku mbili basi. Mbona hiyo biashara yako naileta bila shaka?
Haijalishi una hali ngumu kiasi gani. Ninachohitaji ni mzigo wangu tu.
Sasa hili nalo sasa lishakuwa tatizo hili. Okay. Sasa nivae vazi la kazi hili. Nianzie kwenye kuku alafu nimalizie kwenye viazi.
Kazi yangu boda boda, napenda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, ipo siku nitato.
Halo.
Hey, Songa.
Ya.
Wewe uko wapi sasa hivi?
Ndio mimi nipo hapa kijiweni.
Ah, kijiweni. Basi njoo hapa ofisini haraka sana.
Haya, nakuja basi hapa mara moja.
Haya, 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 sawa, sawa, sawa.
Sawa basi nakuja.
Haya, sawa, sawa.
Dili la kuku hili hapa sasa fresh. Hapa nikienda nikirudi mzigo wa maana. Kwa nichangamkie itenda chap chap, yani haina kulala damu.
Kazi yangu boda boda, napenda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, ipo siku nitatoboa tu boda boda, japo wengine wanaitumia vibaya, wanachukua wake za watu boda boda, wanapola mali za watu boda boda, wanatembea na
Bwana vipi?
Bwana fresh vipi hali?
Jua.
wanafunzi.
Naona bie kama kawaida yako.
Yaani sana kama kawaida yangu.
Nakupendaga hapo.
Ndio.
Yaani bwana wewe kwa mimi ndo Makonde yani kama wewe yani. Ah, mimi kwa balaa. Yaani mimi ningekuja mke. Sasa ndugu yangu kama unavyoona hapa, kuni hakuna hapa. Na hapa vichwa imepungua kinoma. Unajua mwenyewe mwaka huu, kuna vijana wengi sana huko watoto wadogo wadogo kwa vichwa vya kuku hao. Hatari. Sasa shika hii hapa hii. Ndugu yangu hela hii. Sasa basi sawa.
Basi poa, haina shida ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu.
Yaani hapo tu jambo linaisha.
Unaona kabisa biashara yenyewe heka heka mwaka ukishaingia. Mgumu mwaka.
Sasa hii ni hela ya mzigo na umenipa nikachukue, si ndio? Lakini deni langu hapo hujaniwekea hela yangu hapo.
Songa, sisi tunafanya biashara hapa, tujaweka heka mjini hapa. Mimi deni lako mimi nitakulipa, haina shida. Mbona siwapigie watu wengine wote bodaboda na kupigia wewe tu.
Basi poa poa.
Fanya hivyo basi.
Haya poa poa.
Sema nini? Mimi deni lako nitakulipa tu ndugu yangu, pasta basi.
Poa poa.
Sio kinyonge basi.
Haya poa.
Karibu mzee.
Bwana fresh vipi hali?
Kama kawaida.
Ndio blaza ulioagizwa?
Eh, kuna mzigo nimeagiza nje nichukue hapa.
Ah. Hizi hapa.
Poa.
Poa.
Ah.
Siku njema bwana Abdul.
Haya, poa poa.
Kazi yangu boda boda, penda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda.
Fresh inakuwaje?
Kama kuna sehemu nataka unipeleke mamoja, kuna mzigo naenda kuchukua afu tunarudi.
Unanikinda langu fresh.
Wewe lako siwaze lako na kinda fresh hamna uchaa.
Haina ngongongo au sio?
Haina ngongongo.
Poa, tuondoke.
Kwa ajali ya kugonga au kugongwa, nafosi mishemishe ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, penda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, ipo siku nitatoboa tu boda boda, japo wengine wanaitumia vibaya, wanachukua wake za watu.